Iqra FM.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fa ya ayuha nnasu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa ujumla, kadhia tulionayo leo ni kadhia ya mzee Barahiani, mzee wa Tanga, ambayo yeye binafsi kajitokeza na kumshambulia mzee wetu, kiongozi wetu, Mufti wa Tanzania, Mheshimiwa Abubakar Zuberi Mbwana, kama ambavyo alivyokuwa akinena katika video hiyo ya kumshambulia mheshimiwa. Tumegundua kiwango chake cha ufahamu ni kidogo sana, ndicho ambacho tumechokifahamu, lakini tunataka kubainishia umma kwamba Mufti wa Tanzania alichokifanya ni katika moja ya majukumu yake kikatiba, na si kwamba kanena maneno ambayo ni kuchonganisha kati ya serikali na Waislamu. Hapana, kama anavyosema yeye, labda yeye ndicho anachokimaanisha. Baada ya maneno yake hayo amekusudia nini? Kakusudia labda kuleta uchonganishi fulani. Bila kuchelewa, mzee Barahiani kuna baadhi ya nukta amezigusagusa na sisi tumeona tukimwacha si jambo la busara. Tumeona tulizungumze hili na tumfahamishe pia aweze kutambua. Baada ya Mheshimiwa Mufti kuzungumza, Mheshimiwa Abubakar Zuberi Mbwana kuzungumza kwamba jukumu au mamlaka ya kutangaza mwezi ni mamlaka ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, si kila mmoja kujitokeza na kuzungumza au kutangaza habari za mwezi. Mzee Barahiani, umezungumza katika klipu yako ya kwamba wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, watu wakiliuona mwezi wakilienda kutangaza, wakilienda kwa kiongozi, kisha kiongozi ndio anatangaza. Sasa ni kuonesha kwamba ni jambo ambalo wewe unalitambua na unalifahamu, lakini baadaye umekuja kujichanganya kwamba wanachuoni wameyazungumza haya kwa kusema ya kwamba mwezi ukionekana popote duniani wengine ambao hawakuona wafunge. Swali linakuja kwako. Mwanzoni umetuambia kwamba wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, watu wakiliona mwezi wakipeleka taarifa kwa kiongozi. Baadaye unatuambia tena wanavuoni. Swali, tushike wapi? Tuwashike ashabu Rasulillah na Mtume sallallahu alaihi wasallam au tuwashike wanavuoni? Sasa kauli kama hizi ni kauli tata kuonesha kwamba hauna msimamo wewe, lakini pia ni upotoshaji wa umma, kwamba unapotosha umma kwamba watu washike wanavuoni wasishike yale waliokuwa wakifanya wale watu waliokuwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Katika klipu yako, rejea katika klipu yako, umezungumza mkanganyiko huu kwamba watu wakienda kwa kiongozi, lakini baadaye ukazungumza kwamba wanachuoni wamezungumza maneno haya kwamba ni wengi kwamba wamekubaliana. Kwanza hili jambo la uongo, kusema kwamba wanachuoni wamekubaliana kwamba mwezi ukionekana duniani popote watu wafunge, huo ni uongo. Mimi nina kitabu hapa, Ikhtilafu al-Matali'i wa Atharihi fi Ahkami Sharia, na kitabu hapa.
Sasa ukizungumza kwamba wanavuoni wamekubaliana ni uongo, si kweli jambo hilo. Labda sasa utuambie nani na nani ambao waliokubaliana. Hata ukienda katika Fatawa Almuhimma, wanavuoni hao hao wanavuoni wenu ninyi wamezungumza ya masala ya miandamo ya miezi. Kwa hiyo jambo kama hilo ni haukufaa kulizungumza wewe mzee Barahiyan ambaye tunaamini kwamba ni msomi, hatukutegemea. Lakini mufti wetu wa Tanzania Mheshimiwa Abubakar Zuberi Mbwana kazungumza mamlaka ya kutangaza mwezi. Hivyo ndivyo ilivyo. Si kila mmoja anafaa kuzungumza katika kuisemea hii dini. Hii dini na taratibu zake. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msemaji mkuu alikuwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alivyoondoka akaja Abubakar Siddiq, msemaji mkuu alikuwa ni Abubakar Siddiq radhiyallahu. Hali kadhalika tunakwenda tunakwenda tunakwenda. Wewe ni nani ambaye usiyekuwa na kiongozi? Kila mmoja anene, kila mmoja anene, anataka yeye kunena anene. Hiyo sio dini, sio utaratibu wa dini. Na kurudisha katika katiba ya baraza. Na hapa ndugu zangu wawe kunifuatilia vizuri, mnifuatilie vizuri ndugu zangu, tusipotoshwe na hawa watu. Katiba ya baraza kifungu namba 2 ibara ya 2 inatuambia kwamba hadhi ya baraza, anasema Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA litakuwa ndio chombo pekee cha kuongoza Waislamu, na litakuwa na kauli ya mwisho katika kulinda, kutetea na kueneza Uislamu na nadharia yake nchini kwa mujibu wa Qur'an na Sunna. Kwa hiyo Mheshimiwa Abubakar Zuberi Mbwana, mufti wa Tanzania, katekeleza majukumu yake na kutekeleza katiba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kwa sababu BAKWATA ndilo lenye kusimamia na ndilo ambalo lenye kauli ya mwisho katika kulinda, kutetea, kueneza Uislamu na nadharia yake nchini. Kwa hivyo Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ndilo ambalo na kauli ya mwisho katika masala ya dini. Lakini pia vile vile ukienda katika kifungu namba 4 ibara ya pili kusimamia madhumuni ya baraza, kusimamia na kutetea haki za msingi za Waislamu nchini na kukemea mambo yanayoleta kero kwa Waislamu. Wewe umesema kwamba sijui miaka gani huko ninyi huko Tanga mlifanya fanya sijui vitu gani na vitu gani. Umesema kwamba ninyi naam, ninyi ni kero, ninyi mawahabi, na usiseme nyinyi ni watu wa sunna. Sunna ipi? Sunna ya kunyoa vipara, eh? Sunna ya kukataa kanzu ndio sunna? Kuwatembelea wagonjwa hospitalini sio sunna? Hizo muzitaki hizo, sio sunna hizo, bali kukata nguo, kunyoa vipara, kuachia ndevu, basi ndio mmeona ni sunna hizo. Lakini sunna ile kubwa ya akhlaqi mumeisahau. Ninyi ni kero katika jamii ya Kiislamu. Kwa sababu ninyi ni kero katika jamii ya Kiislamu, ndio mufti wa Tanzania kupitia katiba hii ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA akalizungumzia hili kuonyesha kwamba ninyi ni kero, mnawavuruga Waislamu. Lakini pia ndugu zangu, pia ukiangalia kifungu namba 6, ibara ya 17, ibara ya 17 hapo hapo katika madhumuni anatuambia kukagua na kupokea taarifa kutoka katika taasisi zote za Kiislamu nchini. Sasa wewe mzee Barahiyan unashangaa nini na unamlaumu mufti, unamlaumu nini? Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA lina haki na madhumuni ya kukagua na kupokea taarifa, kukagua na kupokea taarifa kutoka katika taasisi zote na kijitaasisi chako kikiwemo, na kitaasisi chako kikiwemo. Kwa hiyo lazima ujue vitu hivi na uvizingatie ya kwamba Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ndilo ambalo linashughulikia habari za Waislamu wote ndani ya nchi ya Tanzania. Lakini pia nikirudi katika ile pointi yako ya kusema kwamba una wewe mwenyewe umetoa mifano huko Tanga huko kwamba watu wa Muweza wanaweza wakauona mwezi, na umetoa mfano kwamba wale watu wa zamani kule kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walivyokuwa wakiishi.
Watu ukatoa mfano, watu wa Muheza wanaweza kauona mwezi, lakini watu wa kwenu hapo hapo mlipo msiuone mwezi. Kwa kila mmoja atabaki, yule ambaye hajauona mwezi atasubiri auone mwezi. Umethibitisha mwenyewe kwamba ndivyo walivyokuwa wakiishi salafu saleh. Kwa hiyo wewe unapingana na salafu saleh namna walivyokuwa wakiliishi. Sasa unawadanganya watu na unawapotosha watu, utakwenda kuulizwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwapotosha watu. Lakini cha kushukuru zaidi, umezungumza kwamba mufti wa BAKWATA. Unaposema mufti wa BAKWATA maana yake kumbe na wewe umo. Kwa ni jambo ambalo unakiri kabisa kwamba na wewe umo. Kwamba unaposema mufti wa BAKWATA maana yake ni Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Kwa maana yake wewe umo na taasisi yako ikiwemo humo humo. Tafsiri yake kwamba unakiri kwamba yeye ni mufti wa Waislamu wote Tanzania. Pointi yako nyingine ndio ile ambayo nishaisema kwamba Jamhuri ya Ulama wamekubaliana mwezi ukionekana popote duniani wafunge. Ni swala la uongo ambalo si la kweli. We kama msomi hutaki kuzungumza maneno kama ya sampuli hiyo. We ni nanili Na alhamdulillah rabbil alamin tunao sisi mashekhe alhamdulillah, na uzuri mmoja wapo umemtaja mwenyewe Shekhe Abu Eid umemtaja wewe. Kama una uwezo basi insha Allah taala tukufungulie mjadala uweze kulithibitisha hilo kwamba jamhuri wamekubaliana mwezi ukionekana popote duniani wafunge watu. Mimi nakunasihi kwa umri wako na nahisi kama utakuwa kwenye ofa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake nahisi kama upo kwenye miaka 60 humo, 63 na ushavuka. Kwa upo kwenye ofa, angalia usife vibaya wewe mzee. Angalia usife vibaya. Lakini pia umeonyesha kwamba huko miaka ya 60 na ngapi ikaonekana kwamba wewe na wenzio kwamba ni watu ambao ni kazi yenu ni kutenganisha watu. Ndiyo, jambo hili ni kweli. Tunaangalia miaka hiyo ya nyuma kabisa, watu walikilifunga vipi? Watu wakilifunga pamoja, familia zikifunga pamoja. Leo kwa fitina mlizonazo mmefarakisha watu. Tena sio mmewaikhtilafisha, mmewafarakisha kabisa. Leo mke anaanza kufunga, mwanamume anachelewa, mtoto atafungua, baba na mama watafungua kesho. Hii ni faraka mmeleta katika hii dunia. Ni jambo ambalo liko wazi, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi ambayo itufiqa ala sihhati, idha atakum wa antum jami'un ala rajulin wahid yuridu an yashuqa asakum wa yufarriqa jama'atakum faqtuluhu, au kama qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, atakapokujilieni mtu hali ya kuwa ninyi muko pamoja kwenye jambo moja, ala rajulin wahid, kwa kiongozi mmoja, yuridu an yashuqa asakum, yuwahitajia kuvunja umoja wenu, asema faktuluhu, msimwache, muweni huyu mtu. Sasa mafhumu al-mukhalafa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anahimiza watu kuwa kitu kimoja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba mtu akitaka kuvunja umoja wetu sawa sawa, tusimwache, tumuue. Maana yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mafhumu al-mukhalafa, anatuhimiza juu ya umoja. Na ina imani wewe ni msomi, aya ziko nyingi, hadithi ziko nyingi ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameonesha namna gani kati ya Muislamu na Muislamu anatakiwa wawe. Sema kule katika aya amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala kalbunyan. Katika hadithi Mtume amesema kalbunyan yashuddu ba'dhuhu ba'dha. Kuta hizi huwa nyumba hii jengo huwa kuta zake zimekamatana zenyewe kwa zenyewe. Ndio amepiga mfano Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Allah mwenyewe amesema kule. Hadithi nyingine Mtume amesema ni kama mfano wa mwili mmoja. Wewe ni msomi unatambua. Kwa hiyo jambo la kusema kwamba ninyi mnaleta farka, ninyi mwatenganisha watu, ni kweli, ni jambo ambalo lipo leo kwa fikra zenu ninyi mawahabi. Leo watu wamekuwa wasalimiani, na ninyi wenyewe ndio mmeleta farka hizi, na upande wenu ninyi ndio hawawasalimii watu wengine, wakajiona wao ndio wana funguo za pepo, wengine ni motoni moja kwa moja. Fikra hizi mmezileta ninyi mawahabi.
Lakini pia wewe umezungumza sijui zama za Daktari Omari Juma ambaye alikuwa makamu wa rais wakati huo mufti alikuwa Hemedi bin Juma. Ndio umezileta hizo na ukasema kwamba baada ya Daktari Omari Juma kukataza katika baraza la Idi, akakusema kwamba Idi itakuwa ni moja ile iliyotangazwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ninyi mkamfuata mukenda. Ni kanuni zenu ninyi kama wale Makureishi namna walivyokuwa wakifanya fitna zao. Hiyo ni kanuni yenu ninyi mawahabi, wala sisi hatunani sana. Tunakwambieni tu kwamba sisi tunaelewa na tunatambua. Na wewe umesema katiba ya nchi wakati huo umenukuu, unanukuu katika klipi yako kwamba katiba ya nchi inasema kwamba serikali haina dini. Swali, wewe hujaelewa kwamba serikali haina dini, sasa ndio unaweza wewe ukafanya unapotaka wewe, ukaleta vurugu, kwa sababu kuwatenganisha watu, huyu akatangulia kufunga, huyu akatangulia kufungua na mwingine kesho, ni kuleta vurugu katika nchi. Au wewe hulitambui hilo? Wewe leo unasema, kesho mufti wa Tanzania anasema. Kwanza ni kuichanganya pia serikali. Wewe unasema mufti kwamba anatenganisha, anataka kugombanisha serikali. Hapana, wewe ndio mchonganishi, kwa sababu wewe unapotangazia watu leo na mufti anatangaza kesho ndio watu wafunge, serikali imfuate nani? Serikali imfuate nani? Huoni kwamba na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ndio chombo chenye kauli ya mwisho kwa Waislamu ndani ya nchi? Huoni kwamba wewe ni mfanya vurugu? Huoni wewe kwamba unahataharisha nini, unatahadharisha nini wanasema amani ya nchi? Wewe sio mtu mzuri na hauitakii nchi hii amani na hauna malengo mazuri katika nchi hii. Wewe unasema unamnasihi mufti aombe radhi, Aombe radhi. Nimeshakusomea vifungu katika katiba hii ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Wewe leta katiba yako. Katiba yako inasemaje? Katiba yako wewe inasemaje? Utuletee katiba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kifungu namba 38 ukisoma unaambiwa ibara ya 63, ibara ya 63, madaraka ya baraza la ulama. Baraza la Ulama litakuwa na mamlaka na madaraka yafuatayo. Moja, kuchunga nidhamu na maadili ya dini katika jamii ya Kiislamu ya Tanzania na katika vyombo vya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Sawa sawa. Kulinda, kuchunga nidhamu. Sasa pia hili umeonyesha hauna nidhamu wewe. Mufti wa Tanzania kazungumza kwamba Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ndio lina mamlaka ya kutangaza mwezi. Wewe unapanda na kuja kumjibu Mufti wa Tanzania. Hauna nidhamu. Nidhamu imekuondoka wewe. Na hivyo hivyo ndivyo mlivyo ambao mnavyosomeshana huko katika madarisi zenu, mnawasomesha vijana kutokuwa na adabu, kutokuwaheshimu mashehe. Hatima yake mtu akajiona na elimu, kumbe hana elimu, kwa sababu ukikosa adabu hauna elimu wewe. Mtu atabaki anajisifu kwamba ana elimu lakini hana elimu. Namba mbili, ambapo hapa nilikuwa napakusudia sana, kutoa uamuzi wa masuala yote ambayo hukumu yake moja kwa moja imo katika Qur'ani na Sunna na masuala mengine ya sheria. Nukuu hapo Baraza la Ulama kutoa uamuzi wa masuala yote ambayo hukumu yake moja kwa moja imo katika Qur'ani na Sunna na masuala mengine ya sheria. Kwa hivyo masala ya mwezi ni masala ambayo yamo ndani ya Qur'an na Sunna, ambayo jukumu lake ni Baraza la Ulama. Baraza la Ulama mwenyekiti wake ni Sheikh Mufti wa Tanzania, Sheikh Abubakar Zuberi Mbwana ndio mwenyekiti wake. Sasa wewe ukija unatoa lawama, hizo lawama hazina msingi. Lawama hazina msingi, wewe umekosa, kwa nini utangaze? Na alhamdulillah rabbil alamin tunashukuru. Tafuta klipu ambayo ni ya Abul Fadhil Sheikh Kasim Mafuta hafidhahullah, amezungumza vizuri kwa vitabu kwamba wapo watu maalum ambao wanahusika na jambo la kutangaza mwezi kisharia. Wewe ukizungumzia ya kwamba sijui watu tuletee kitabu ambacho wanasema wewe utoke from nowhere uje utangaze mwezi, na kati watu wenye mamlaka wapo. Kitabu gani kinachosema hivyo? Mwanachuoni gani anasema hivyo?
Wewe tunaamini ni msomi mzee, angalia pia umri wako na kuelekea, angalia usije ukajikuta unakwenda kufa vibaya. Huu ni muda wa kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuhusia pamoja na kuhusia nafsi yangu. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, tuendelee kuliheshimu Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kwa sababu ndio baraza ambalo linalinda nidhamu ya dini, lakini lenyewe ndilo lina majukumu ya kutatua migogoro na kutoa hukumu ndani ya dini hii ya Uislamu katika nchi yetu hii na hata nje ya nchi. Tunaona leo mufti akienda nchi mbalimbali, anaitwa sehemu mbalimbali, ni kwa sababu tayari baraza hili lina watu ambao ni mahiri wakiongozwa na mufti wa Tanzania Mheshimiwa Abubakar Zuberi Mbwana hafidhahullah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Iqra FM.